Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi ata Muhammad bikitabi kashamsi wa duhaha wa bisunnati kalqamari idha talaha wa man tamassaka bihima asha fi nnuri kannahari idha jallaha wa man a'rada anhuma dhalla fi dhulumati kallayli idha aghshaha. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdah sadaka wa'da wa nasara 'abdah wa 'azza jundah wa hazama al-ahzaba wahdah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammad ibn Abdillah alladhi arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafirun. Laqad raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani si mwingine ila ni Mtume Muhammad, rehma na amani za Mwenyezi Mungu zimshikie. Tukiwa katika kumi ya kwanza, kwanza tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukiwa tunaelekea kuimaliza, awe mwenye kuitakabalia kumi yetu. Leo tungependa sana tugusie katika nyakati ambazo watu hawafai kutembeleana katika nyumba, kwa kuwa kuna kila wakati kuna watu wameoa, kuna wengine wanataka kupumzika, kuna wengine wanataka kufanya mambo yao, lakini unakuta mtu anakuwa mwenye kutembelea mtu katika nyakati ambazo hazifai. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Nur anasema katika aya 57, anasema ya ayyuhalladhina amanu liyasta'dhinu alladhina malakat aymanukum walladhina lam yablughu alhuluma minkum thalatha marrat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashabainisha kabisa nyakati tatu watu hawafai kutembeleana. Ikiwa kama mtu amekaa na mke wake ameoa, hafai kutembelea mtu mwingine, yani mtoto mdogo ambaye kwamba lam yablughu almahilla, hajafikia umri ya kubalege, basi hafai kutembeleana. Ikiwa kama kuna nyumba tunasema nyumba ni self contained, mumekaa takriban hapo bibi na watoto na kuna bedroom yenu. Kuna hizi nyakati pia mtoto mnafaa mpaka kuwe akibisha anaingia katika nyumba. Leo si katika adabu, si katika tarbia, si katika akhlaq, unakuta mtu anabisha nyumba ya mtu mara moja kama ameingia. Mtu anabisha bedroom ya mtu mara moja kama ameingia. Na katika akhlaq tushaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake pia, itakapoingia katika nyumba ambayo si yenyu, kwanza ombeni kwanza ruhusa, sta'idhun udhun, ombeni kwanza nini? Ruhusa ya kuingia fi dukhuli. Ikishakuwa mshapata ruhusa pia ingieni sana, watusalimu ahliha, wasalimie watu wake. Watu katika tabia ambao tumekuwa ni wenye kukosa, tunabisha hodi kama tumeingia ndani. Yaani unaambiwa karibu hali ya kuwa uko ndani ya nyumba. Sasa katika nyakati tatu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwa ni mwenye kukataza watu hawafai kutembeleana, hata kama ni mtoto wako, ikifika hizi nyakati hafai kuingia katika room yako, katika bedroom yako mtoto wako katika hizi nyakati tatu hafai kuingia kukutembelea. Nyakati ya kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia min qabli salati alfajr, ni baada ya swala alfajiri. Watu mara nyingi ukiangalia katika mtazamo wetu wa kiakili unakuta unapata watu katika ile swala alfajiri watu hawajajistiri vizuri. Kama ni mke hajajistiri, amejiachilia, anajijua yeye yuko na mume wake, na kama ni mume amejiachilia vile vile, yuko katika, anajua yuko na mke wake, wale ni halali kuangaliana, lakini katika kujihifadhi tupu zao. Lakini sasa mtu wa nje hafai kuingia ile wakati kubishana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema si vizuri. Na wewe pia katika kutembeleana katika wakati wa alfajiri pia haifai. Na wahina tadhauna thiyabahum min dhahri ama min dhahriha, pale mtakapoweka nguo zenu wakati wa dhuhuri, kuna joto, watu wamekuwa katika tafsiri ni pale mnavua nguo zenyu kukaa kidogo, mpigwe na baridi kidogo. Lakini katika wakati haifai watu kutembeleana ni baada ya swalati dhuhuri. Watu wamekaa wamevua nguo zao, kuna joto, kama vile saizi tuko katika msimu wa joto, mtu na mke wake kidogo anataka kujitanafasi kidogo, hawatakuwa na starehe kidogo, hata kujiachilia kidogo, kuvuavua kama ni kanzu ustadhi kidogo, abaki na kikoi yake pale na vesti kidogo, ajiachilie iko kwake. Na kama ni mke pia vile vile ajiachilie. Zile nyakati haufai kutembelea mtu, wanafaa kuwa mfano wamejitanafasi. Na mwisho akaendelea kutuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa min ba'di salati al-isha, na baada ya swala ya isha.
Baada ya swala isha pia vile vile watu wanataka kustarehe. Kuna wale wenye wameoa, kuna wale wenye wanataka kukaa kujiachilia kidogo, mchana mzima mambo imekuwa mengi. Pale ni zile wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepatia watu wasia, watu wakuwe ni wenye kufanya nini? Kujiangalia na kujitanafas mambo yao. Ndugu yangu Muislamu, anasema ni Mwenyezi Mungu, thalathatul awrati lakum, hizi ndio nyakati tatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema watu wasikuwe wenye kutembeana. Laysa alaikum wala alaihinna junahun ba'dahunna, hakuna kwenyu ama kwa wao ni makosa watu kufanya nini? Kutembeleana baada hizo nyakati zingine. Kutembeleana si mbaya, lakini katika hizi nyakati tatu tukue sana ni wenye kujihifadhi na kuchunga sana watu kutembeleana. Lakini unakuta mtu ana hajali, ikishafika baada ya ishai mtu tu anakwenda kutembelea mtu mwingine, mtu anakwenda kutafuta balaa kwa watu, na watu wamekaa wanafaa starehe, wanafaa wapange mikakati yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tawafu alaikum ba'dhum ala ba'd kadhalika yubayyinu Allahu lakum alayat wallahu alimun hakim. Hizo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewabainishia haki zake na amewabainishia aya zake. Ndugu yangu Muislam, hizi tungependa kugusana ama tungependa kukumbushana katika hizi nyakati ambazo ni muhimu sana. Watu hawafai kutembeleana, na pia vile vile katika zile nyakati zingine utakuwa ni ruhusa kutembea, lakini hizi nyakati tatu kwa wale wanastarehe wamekaa ndaa kujitanafas, hizi nyakati tatu ndugu yangu Muislamu haufai kutembelea mtu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwa ni mwenye kukataa. Baada ya salatul fajr, wakati wa dhuhuri, baada ya salatu dhuhuri kuna jua kali, na baada ya ishai. Hizi ndio nyakati tatu ndugu yangu Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwa mwenye kutubainishia watu hawafai kutembeleana. Lakini katika nyakati zingine walilahi alhamdu, uko na ruhusa kuja kutembeleana, lakini pia vile vile usikuwe na katika zile tabia mbaya, unakuja unabishia mtu uko ndani ya nyumba ndo unaambiwa karibu, bisha mara tatu, ukiona mwenyewe hakujibu, ukiona mwenyewe hakujibu basi usikuwe ni mwenye kutaka kuchungulia nini, amerudisha mlango wake hakujibu, usikuwe tena ni mwenye kutaka kufuatilia, kutaka kujua anafanya nini huku ndani. Kwa hayo machache, tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tu ni wenye kusikia na kufuata. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa lillahi alhamd wa hadha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.